Taarifa inayofungamana na maswala ya wahuni na magenge ni kwamba kwa miaka mingi sasa hofu imetanda katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kwale kutokana na watu kuuawa ovyo ovyo.
Na wakazi wanasema kuna genge linaloishi msituni ambalo linatumika kuandama watu hasa katika familia zenye migogoro kuhusu urithi wa mali na hata wazee wanaolimbikiziwa madai ya uchawi.
Kwa mujibu wa naibu wa chifu katika eneo la Mangawani huko Matuga ni kwamba hali hiyo imechangiwa na watu kutotoa ripoti kwa polisi na kuchangia hata visa vya wizi.
Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai anaarifu zaidi.
Anaarifu zaidi.
Kila giza linapoingia, wakazi eneo hili la Mangawani na vijiji vingine wanajawa na hofu, wakitamani machweo kufika na jua kuchomoza. Wakazi wana wasiwasi kuhusu magenge ya uhalifu kuwashambulia kwa silaha.
Ameti amekatakatwa akauawa, polisi ikaja pale tukaja. Haya, kuna mtoto wa Mbovu ameuawa, si anaitwa nani ule mtoto wa, tukaenda hapo hapo, tulikuwa hapo, amefanya kukatakatwa kinyama kabisa, mpaka tukawa hapo na polisi na kila kitu, kuuawa kwenyewe. Haya, kuna Malia Kilo amefanya kukatwa, tukawa hapo hapo, hata polisi ikawa hapo, tukatumana na Kiminza mwenyewe naye ameuawa. Kwanza huyo ameuawa akakatwa kichwa kikaenda kabisa.
Familia zilizoathirika zinasema wamewapoteza wapendwa wao kutokana na mashambulizi hayo, akiwemo Jacob Mwanzia anayesema nyanyake alivamiwa na genge hilo akiingia chumbani.
Kaangalia angalia tu hapo hivi nikaona pana kitu kimeanguka pale kwa mlango. Sasa nikaona sio kawaida. Nikachukua simu, nilikuwa na simu yangu kubwa, nikaifungua ile taa nikamulika. Huyu si nyanya huyu amekatwa. Kakuta amekatwa yani mpaka kichwa imeinama hivi.
Hofu yao sana ni kuhusu genge hilo wanalodai halijulikani, ila limekuwa likiwavamia watu majira ya usiku.
Tunaogopa kutoka nje sana mpaka usikue kalai uko juu ndani ya nyumba ikiwa hakuna choo. Wanakufanya kukutekea tu kukutekea tu kukutekea tu, ukitoka kidogo tupange na lia mwilini na wanaenda.
Kwa mujibu wa wakazi, genge hilo linadaiwa limekuwa likiishi ndani ya msitu, wakidai linatumika na kulipwa na baadhi ya watu katika jamii au hata kutoka familia za waathiriwa kwa sababu ya urithi wa mali au hata malimbikizi ya kushiriki uchawi.
Vile vifo vilivyotokea vilikuwa vya watu kuuawa na mapanga. Ilikuwa ni mambo ya kifamilia na kiitikadi zao wanazoelewa, na wanalalamika ya kwamba kwa sasa, kwa sababu ile kesi tulivyochukua kama chiefs tulipeleka kwa DCI.
Ajabu, wale watu wa kuwaua hawapatikani. Ajabu ni hiyo hiyo, na hiyo ndio tulikuwa tuna uliza kama kuna serikali yaweza kutusaidia, ikaweka bidii hao watu wakatafutwa wakapatikana.
Kazi yao ni kukata tu. Kwa sababu hapa hawakuchukua chochote. Nilifanya kutatua maiti hapa.
Wenyeji wanasema maeneo yanayoathirika ni kama Tiribe, Mangawani, Magwasheni, Mkomani miongoni mwa mengine.
Nikafuatilia kufuata hiyo pikipiki sikuiona. Sasa nikawa napigia pasta wangu nikamwambia pasta, pikipiki yangu imeibwa, in case pengine utaona pikipiki ujue ni hiyo yangu, kwa hivyo stopisha unipigie simu. Akaniambia hata wacha pikipiki, nimepigiwa simu na mke wako kanisani pia kumevunjwa, spika imeenda na vitu vingine.
Wanasema hadi sasa hakuna aliyekamatwa kutokana na mashambulizi hayo ya mara kwa mara.
Wanamaliza miezi miwili au mitatu au kadhaa wanaua. Mwaka huu ni karibu wangapi? Watu wawili watatu. Na mwaka ule mwingine ni wengine. Ule mwingine wanaua bwana. Hii kuua kuna wao watu. Na ukiuliza ni kitu kinajulikana, hata serikali inajua. Si serikali, si polisi ni serikali, na chifu si serikali, na sisi pia ni serikali.
Tatizo kubwa sometimes hao familia huwa wanaficha, na ndio katika ile baraza yetu ndio kuambia kitambo huwa tunawa sensitize hawa wananchi ya kwamba tafadhali, kama wewe unajua fununu kidogo, ukiona hii hali ni ya kiusalama sema, ukisikia sema.
Wakazi sasa wanazitaka asasi za kiusalama kuwajibika na kurejesha hali ya utulivu katika maeneo yaliyoathirika na vilevile kuwatia mbaroni wahusika wa genge hilo la uhalifu. Kevin Mutai, NTV kutoka Matuga, kaunti ya Kwale.
Magenge hayo.
Taarifa nzito sana.
Na kama wanavyosema wenyeji ni kwamba wanahisi kwamba wanalengwa kutokana na umiliki wa ardhi, wengine wanasingiziwa uchawi, lakini cha mtu ni cha mtu, au sio?
Wachawi, naam. Kabisa.